Wakati nikiendelea kuelezea kwa ufupi namna gani mahusiano yalikuwa ya wamachinga na serikali, mheshimiwa ndio ameingia, mlezi wa wajasiriamali wa machinga, Mheshimiwa Dr. Zungu,
Hili jina bwana naona linakaa sasa.
mbunge wetu wa Ilala. Kwa ufupi ni kwamba nielezee tu manufaa ya hii serikali tulionayo katika madaraka. Imetuthamini na inatujali namna gani ya kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Leo hii imeplani namna ya kutusaidia sisi hawa ndugu zetu akina mama lishe, vyanzo vyao vya kufanyia kazi. Wako wanatumia kuni, wanatumia mkaa. Serikali imekaa imeplani tutawasaidia vipi kuepukana na kutoka kwenye matumizi ya kuni kuingia kwenye matumizi ya gesi. Leo imetuthamini, imetuletea gesi. Ndio maana nikasema mimi si mzungumzaji, kwa furaha hii iliyozidi kuona serikali namna gani inavyoweza kututhamini sisi wajasiriamali. Tumekuwa ni marafiki na serikali hii kuliko awamu zingine zote za serikali. Serikali pamoja na chama wako karibu na sisi. Kwa kuzungumza machache hayo, ningeomba nimkaribishe.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha salama na kutupa pumzi leo, na inshallah tupe mpaka miaka 800 inayokuja. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa maono yake na mapenzi yake kwa wananchi wake. Taifa letu linapita kwenye amani kubwa sana. Tuenzi amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwenye taifa letu tukiwa chini ya uongozi mahiri wa Mama Samia. Leo Mama Samia anatoa majiko haya kwa mama zetu hawa kuwaepusha na vifo vya moshi, vifo vya mkaa na vifo vya kuni. Kwa siku mama lishe au baba lishe anayetumia mkaa au kuni kwa siku ni sawa na kuvuta sigara 300 kwa siku. Ni ugonjwa mkubwa sana mama zangu mnapata. Lakini iko tabia ya kusema chakula cha gesi hakinogi. Si kweli. Chakula kinanoga kwa kutia viungo. Kwa hiyo niwaombe, majiko haya myafanyie biashara kuokoa maisha yenu. Majiko haya yafanyie biashara kuokoa mazingira ya taifa letu. Leo Tanzania kwa mwaka tunapoteza takriban viwanja vya mpira zaidi ya milioni 5 kwa mwaka kwa watu kukata misitu nchini mwetu. Viwanja milioni 5 kwa mwaka tunavipoteza kwenye misitu sababu ya kuni na mkaa zinazoletwa mjini. Ndio maana msimamizi wa kwanza, champion wa kwanza wa mazingira katika dunia amechaguliwa Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Mama shupavu, mama mwenye kupenda taifa lake, mama mwenye kupenda wananchi wake. Niwashukuru Oryx kwa mchango wao wa kutupa majiko haya leo. Tulishatoa 200, leo tunatoa 100 na bado tunayo majiko mengine kutoa maeneo mengine kuwasaidia mamalishe na babalishe ili na wao wanini. Pili, gharama. Gharama ya gesi hii ni ndogo zaidi ya kutumia mkaa. Kwa nini? Mtungi huu ni sawa na kutumia mkaa kilo 20. Umeelewana? Kwa hiyo mkaa una gharama, lakini unachafua mazingira na inawaumiza nyinyi. Mkishatoka kazini, hata mkaenda nyumbani, hata kusoma magazeti mnashindwa. Vifua vimejaa moshi. Hata wanja ule unatoka haukai vizuri. Na mwanamke wanja. Basi baada ya maneno ya tatu nimkaribishe meya na azungumze mawili matatu, meya wetu wa jiji. Hongera sana kwa kuungana na sisi. Alafu baadaye tutamkaribisha mwenyekiti wetu wa chama ili na yeye atusalimie, tuanze zoezi, na leo Ijumaa tumalize mapema. Nawapongeza machinga Bwana Lusinde kwa namna na yeye alivyotuletea wateja wake 50.
Tuna kundi pale kwa kina Mwinyi na Norman watu wako 37 pamoja na hapa mama lishe hapa mwenyekiti walikuwa 13 kwa orodha ambayo mlituma. Wote wapo. Wote wako hapa.
Wote wapo.
Wote mpo. Maana hao na utaratibu wao, kama mtu ambaye maandiko hayupo wanaondoka na jiko lao. Tumeelewa jamani? Na nyinyi ni kina mama zetu wastaarabu, mna heshima, mnaheshimika, mnapendwa, mnapendana. Muendelee kushirikiana kumsaidia rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Meya, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wa jimbo la Ilala Comrade Zungu, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Saidi Side, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kariakoo, lakini nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani dada yangu Tumike na Alhaji Digosi. Nitambue uwepo wa uongozi wote wa UWAMZI pamoja na wananchi wenzangu na wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha leo hii asubuhi, lakini la pili tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya katika jiji letu la Dar es Salaam, lakini kwa utulivu na amani ambayo ipo ndani ya nchi yetu. Na vile vile tunampongeza kwa kuwa na champion katika dunia katika masuala ya mazingira na hususan kina mama. Na matumaini kabisa gesi hizi takriban 100 zitakwenda kuwanufaisha, na niwaombe sana mitungi hii muitunze. Ipo changamoto ambayo tunaipitia, wengi ambao wanaopata hii mitungi alafu baadaye baada ya gesi kuisha tu wanahifadhi ndani, hawana habari nayo na wanarudi tena katika matumizi ya kuni. Na hawa wadau wetu wa maendeleo ambao wanajitolea wanaona juhudi za Mheshimiwa Rais ambazo wanazozifanya na wao wanahamasika katika kutoa. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, muwe makini katika hii mitungi, muitunze na inapoisha gesi muweze kuitumia. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tukupongeze wewe kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ndani ya jimbo la Ilala. Mwenyekiti wangu ana ratiba nyingi sana Alhaji Said Side. Akawa ananiambia bwana, natamani aje mara moja afu niweze kuondoka kuelekea kwenye maeneo mengine. Lakini tukapata taarifa ulikuwa unakagua miradi ya barabara ambayo unaifanya katika jimbo la Ilala. Mwenyezi Mungu akubariki sana kakangu. Kazi unayoifanya ni kubwa na kila mwananchi anaiona. La mwisho, ndugu zangu wananchi, tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa ndo utaona utofauti kati ya wenzetu vyama vya upinzani ambao vinahamasisha vurugu na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anashughulika na kutatua kero za wananchi na changamoto zao. Mama Samia oe! Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Asanteni sana.
Bahati Isa. Njoo sasa.
Njoo huku.
Halo vijana wa nani?
Rebeka Hassan. Rebeka.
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 Iko wapi vitu vingine?
Mariamu Ismaili. Mariamu Ismaili. Zamira Hassan.
Vijana wanzi, lete lete, sogeza sogeza, panga.